John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.
Na watu wawili wameuawa katika kijiji cha Longor-Ate huko Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu kufuatia uvamizi wa majambazi. Watu wengine watatu wanauguza majeraha katika hospitali ya Maralal. Uvamizi huo unajiri saa chache baada ya mtu mwingine kuuawa katika eneo la Siambu na watu wanaoaminika kuwa majambazi.
Kila wakati tunakimbia, tunafungua shule juzi. Saa hii watoto wameanza kutoroka. Eh? Sasa tutakuja kufanya aje? Na sisi tunataka maendeleo, si hatutaki mambo ya kwenda kulala msituni.
Uvamizi wa hivi punde zaidi katika kijiji cha Longor-Ate katika eneo la Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu, umesababisha kuuawa kwa watu wawili huku wengine watatu wakipata majeraha na kulazwa katika hospitali ya Maralal. Taharuki imetanda katika eneo hilo kufuatia uvamizi huo uliosababisha kuibwa kwa zaidi ya mbuzi 200.
Ile kitu tunaambia serikali, hebu kujeni mtusaidie kwa njia yoyote, kwa sababu hata leo serikali alikuwako na wameenda na mbuzi, mbuzi hakurudi, eh? Na watu wameumizwa.
Kulikuwa na ufyatulianaji risasi kati ya maafisa wa usalama na majambazi hao katika msitu wa Longor-Ate. Makabiliano hayo yalidumu muda wa saa 6 na kusababisha kuharibiwa kwa gari la serikali ya kaunti ya Samburu. Chifu wa eneo hilo Philip Leparzulan alithibitisha kisa hicho.
Na wakaenda na mbuzi 200 na kuna watu walibaki juu ya milima kuambush watu. Sasa bahati mbaya waliua mtu yetu moja na waliaka watu watatu jeraha ambayo saizi wako Maralal Referral Hospital, na tena sisi pia tumebahatika tumewaua.
Wakazi pamoja na viongozi wa eneo hilo wamesema licha ya operesheni kubwa ya usalama inayoendelea, visa vya ujambazi vinaendelea kushuhudiwa.
Wazee kama sisi hatuna mwelekeo. Sasa je, tunaweza omba kama kuna liwalo ama kuna liwezekano serikali ifanye jambo? Na kama serikali ifanye jambo, je, mtuambie mwelekeo tuende wapi? Ndipo tutasema nini? Enough.
Na mtazamaji, kilio cha haki hicho cha wakazi wa kaunti ya Samburu. Tusonge mbele ambapo Wakenya wamejiunga na dunia kwa